Brother kaka, mambo vipi?
Salama.
Kwanza kabisa hongera bwana brother kaka, umejitahidi, tumeona hicho kitu. Tunataka tujue kilichokusukuma zaidi mpaka usema kwamba nao nataka nifunge ndoa nimalize swala. Ni nini?
No comment.
Inabidi ujibu kaka.
Siko tayari kuliongelea hilo kwa sasa hivi.
Tunatamani kujua vitu vingi sana kwa sababu wengi wao wamesema kwamba mmelazimishwa na nini ili mradi mfunge ndoa kutokana na kile mlichokifanya. Sasa hiyo ndo sababu ya mimi kuuliza.
Ndoa ni ridhaa, huwezi ukafunga ndoa kwa kulazimishwa. Yeah, ni hivyo tu.
Kwa maana yake hakuna ile kulazimisha, ni mipango ambayo mmeipanga.
Na. Hakuna kulazimishwa. Hamna mtu ambaye anaweza kuoa kwa kulazimishwa.
Aha, hilo wazo la kusema kwamba sasa tunataka tufunge ndoa mlilipata kabla ya kupata haya matatizo au baada ya kupata matatizo?
Actually katika asilimia 80, katika asilimia 100 na imani 80 wanaojaribu kuweka mahusiano ni lazima watakuwa na ndoto za kufunga ndoa. So hakuna mtu ambaye anaweza kuanzisha mahusiano eti tu, hakuna.
Wako wengi wanafanya.
In short, mimi na Ruti tulipanga kabla, yani kwamba tutakuja tutafunga ndoa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kilichokusukuma zaidi ni kwamba ulipanga, lakini sio ili swala la kusema kwamba baada ya matatizo ndo kamufunga.
Hapana, huwezi ukafunga ndoa kwa matatizo. Yeah.
Sisi tunavyojua sasa, unajua kwa sababu gani mimi nasema hivi? Ili tukio tumeona la Fania na la Sister Faye. Of course pia Sister Faye alikuwa amewekwa ndani before, lakini baada ya kutoka tu akafunga ndoa. And now wewe hapo uliwekwa ndani, baada ya kutoka tu mmekaa siku chache mmefunga ndoa. Hicho ndo tunachoulizia zaidi.
In short, sipo hapa kwa ajili ya kumwongelea mtu yoyote. Yeah. Sipo hapa kwa ajili ya kumwongelea mtu yoyote. Ila ni hivyo kwamba Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi, leo tunakamilisha jambo letu, tunakamilisha moja kati ya ndoto ambazo tulikuwa tuko nazo, so hivyo.
Najua umemchagua Amber Rutty, umemwona sahihi zaidi kwa upande wako. Vipi brother kaka, baada ya hii ndoa na masuala ya kifamilia zaidi, kuna mpango labda kuendelea na mziki?
Mziki kazi brother, huwezi ukaacha kazi. Sasa unaacha kazi unakula nini? Huwezi ukaacha kazi.
Kwa hiyo maana yake kila kitu ambacho mlikuwa mnakifanya before kitaendelea kama kawaida.
Yeah, kama mziki lazima tutaendelea nao kwa sababu mziki ni kazi yetu. Hivyo.
Kulikuwa kuna competition, taniwia radhi, tunazungumza haya masuala ambayo yako nje ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Kulikuwa kuna competition, kila mmoja alikuwa anajisukumia kwamba mimi ndio niliwatoa, mimi ndio niliwatoa. Kwa upande wako labda kuweka wazi watu wanatazama this time kupitia media zote ambazo ziko hapa. Ukweli ni upi brother kaka? Mashimo alihusika kuwatoa au wazazi wa upande wenu wa pili ndio walihusika kuwatoa?
Familia kiujumla ndio ilihusika kututoa. Yaani short, familia kiujumla ndio ilihusika kututoa. Yeah.
Mashimo ni nani kwenu?
Umoja wao wote ni familia ndio ambao wamehusika kututoa sisi.
Nilijaribu kupiga story na mama pamoja mama pamoja na Amber Rutty kwa pamoja muda mfupi uliopita, walidai kwamba yule hawamjui, hajahusika kwa chochote, lakini nao wewe unamzungumzia kwenye upande kwamba ni familia yako. Kwa nini kunakuwa kuna kukinzana hapa?
Mimi na Amber Rutty sio familia moja, right? So mimi na familia yangu na Amber na familia yake. Kwa hiyo nimesema kwamba familia zimehusika kiujumla kututoa sisi. Hivyo.
Hongera sana kaka, tunaona ni jambo kubwa ambalo alifanya this time, lakini sasa kwa upande wako unawaambiaje watu wote wanaotazama this time?
Tunawapenda sana, tunaomba watuombee.